Hello, karibu tena katika chaneli hii. Leo kutakuwa na mkasa mpya, karibu usikilize. Kama wewe ni mgeni, usisahau kubonyeza kengele iliyopo chini ili uweze kusubscribe, kulike na kushare hii video. Kama wewe ni mwenyeji, karibu sana, endelea kufurahia na kuburudika na hadithi hizi. Jina langu ninaitwa Micky na hii ni story yangu. Katika kumbukumbu zangu za utoto, nakumbuka nilikuwa nipo ndani ya nyumba chakavu iliyojaa kila aina ya wadudu. Maisha yangu yote yalikuwa pale. Nilikuwa nimefungiwa ndani siku zote. Sikujua sababu ni nini, hivyo nilikuwa ni mtu mwenye mawazo sana. Machozi hayakukauka usoni mwangu. Nilikuwa natamani kuliona jua. Nilikuwa natamani kucheza kama watoto wengine. Lakini sikufanikiwa. Kila ifikapo asubuhi, mama yangu alikuwa ananiletea chakula. Swali langu lilikuwa, mama, nitatoka lini hapa? Mama yangu alinijibu kwa hasira, hapo utaishi milele, hutoweza kamwe kuliona jua. Nilikuwa najiuliza ni mama gani katili namna hiyo, asiyekuwa na huruma. Maswali yale hayakutoka kichwani mwangu. Kila siku alikuwa akiniletea chakula. Nami swali langu lilikuwa ni lile lile, mama, nitatoka lini hapa? Mama alinijibu kwa hasira, siku utakapokuwa mkubwa utaelewa. Kisha akaondoka. Maisha yale yaliniumiza sana. Nilitamani kucheza kama watoto wenzangu. Nilitamani pia kuliona jua. Nilitamani pia kuona uzuri wa dunia, lakini sikuwahi kuona. Machozi ndio yalikuwa rafiki yangu. Giza ndio lilikuwa rafiki yangu. Kila siku mama yangu alikuwa akiniletea chakula asubuhi. Swali langu lilikuwa tu ni lile lile. Mama, kwa nini unanifungia hapa? Nahitaji na mimi kuliona jua. Mama alijibu kwa hasira, nakuchukia sana. Maisha yako yataishia hapa, utafia hapa. Hakuna atakaye kutoa humu. Na mimi nilimjibu, niache nife. Sintokula tena chakula utakachoniletea. Ili nife na wewe ufurahi. Miaka ilisonga, nami nilizidi kuwa mkubwa. Nadhani mama alilisahau hilo. Kila hatua alikuwa anaifanya wakati wa kuingia nilimwangalia. Mama akawa amejisahau kabisa kwamba mimi ninaweza nikatoka nje. Kwa kupitia dirisha dogo nilipata upenyo wa kutoka nje. Nilipoona mwangaza wa jua sikuamini macho yangu. Kwanza nilibaki nashangaa uzuri wa dunia ulivyo. Nikagutuka na kuanza kukimbia. Nilikimbia umbali mrefu porini nikiwa peke yangu. Lakini sikulijali hilo. Nilikuwa na furaha sana. Moyo wangu ulijaa sana na furaha. Nilikuwa nafurahia uzuri wa dunia. Nilifanikiwa kutoroka. Kwa kutumia gari la mizigo, niliweza kusafiri hadi kufika mjini. Nilishangazwa na uzuri wa mji. Siku zote nilikuwa nafurahia maisha. Kwa sababu sikupata nafasi hiyo. Nikaishia kuwa mtoto wa mtaani. Lakini hiyo ilikuwa ni furaha. Kuwa huru ilikuwa ni faraja kubwa sana kwangu. Nilifurahia sana maisha. Huku nyuma mama yangu aliniangaza sana. Alinitafuta kila mahali lakini hakunipata. Alihangaika kunitafuta kila kona, Ya mji ule lakini hakunipata. Huku mimi nikiwa mjini nafurahia maisha. Katika harakati zangu za hapa na pale,